Ae, ao, ao, oh. Mimi Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Hae, hae, ao, ao, hae, hae,
Samahani dada, naomba nikuulize,
Bila samani, unaweza ukaniuliza tu.
huu ndo mtaa wa Mtakuja?
Haswa, wala hujakosea. Huu ni mtaa ambao unaoitwa Mtakuja. Samani dada, unaonekana wewe ni mgeni hapa eh?
Mimi ni mgeni.
Nimekutana na wageni wengi katika mtaa huu, lakini nimetokea kuvutiwa na wewe. Unaonekana ni mpole, mkarimu, mcheshi. Samahani, kama inawezekana tunaweza tukaongozana ukapate hata glasi ya maji.
Kwa leo hapana, labda siku nyingine.
Ah, dada, leo tumekutana hapa, hiyo siku nyingine tutakutana wapi?
Milima ndo huwa haikutani, lakini binadamu tunakutana.
Haya, sawa dada.
hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao, oh. Mimi Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao, oh. Mimi Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu.
Huu mguu hii nyonga itaniua hii. Ah! Sijui lini jamani ya Rabbi mguu wangu utakuja kupona huu. Mama yangu. Hey, jamani mguu wangu, mguu. Mguu wangu jamani we. Jamani ukiona mtu mzima analia kuna jambo. Oi oi.
Vipi baba?
Hey, mwanangu mguu unanisumbua.
Baba vipi? Inuka, pole.
Asante, asante mwanangu. Hey, ay, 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 ay.
Pole baba. Pole.
Nasumbuliwa na mguu mwanangu.
Pole.
Asante, asante. Hey, ay, oi. Ala, la, la. Ah.
Pole baba.
Asante mwanangu, asante. Asante mguu na matatizo bana, nyonga.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Nenda nyumbani, nyumbani huku mwanangu.
Ah, naomba nikupeleke.
Hamna wasi mwanangu, bila hivyo siwezi kupata msaada mwingine.
Twende baba.
Tena wa roho ya kibinadamu. Mwingine hata asingenichukua. Ila wewe bongo wewe.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao, oh. Mimi Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu.
Mwanangu, nashukuru sana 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 tena sana. Cha kukulipa sina kwa kitendo chochote nifanyia. Sikutegemea kabisa. Wengine wangenipita tu.
Mwenyezi Mungu azidi kukuongoza. Watu kama wewe wachache sana sasa hivi. Kwa hiyo sina budi kusema na kushukuru sana kwa msaada wako.
Usijali baba. Binadamu kusaidiana ni jambo la kawaida. Leo wewe, kesho mimi. Kwa hiyo kusaidiana si kwamba umsaidie mtu unayemfahamu, kwamba huyu simfahamu, sipaswi kumsaidia. Hapana. Kusaidiana ni jambo la kawaida. Usijali baba, sisi binadamu tutaendelea kusaidiana.
Sawa mwanangu, sawa. Watu kama wewe kama nilivyokuambia awali ni wachache, ila wewe jitahidi, kaa na moyo huo huo na matendo hayo hayo, kwa sababu vitu vingine analipa Mungu tu. Na pia hapa pale nyumbani kwako usiogope, kila unavyopita unavyokwenda, njoo nyumbani, karibu na kukaribisha sana sana sana. Nashukuru kwa yote ambayo ulionifanyia mwanangu.
Sawa baba, mimi acha niende kwa sababu kuna sehemu nilikuwa nakwenda, wacha niende.
Ndio.
Muda wowote, saa yoyote, nitakupitia hapa, nitakusalimia, nitakunywa hata maji kama ulivyosema. Haina shida baba.
Ila wewe kwani unaitwa nani?
Naitwa Sandra.
Sandra?
Mbona umeshtuka baba?
Sandra inanikumbusha kuna historia ambayo ilipita huko nyuma, lakini basi inaweza kuwa mfananisha na nini. Basi nashukuru mwanangu, nashukuru sana. Karibu.
Haina shida baba. Mimi wacha niende.
Sawa sawa. Sawa sawa. Karibu tena eh.
Sawa baba.
Hae, hae,
Da, oya mbona mimi sielewi mwanangu. Yaani inakueje? Alafu ujue mimi nishabeti ujue.
Sasa kubeti beti shilingi ngapi? Wewe utabeti buku au 3000?
Shida sio kubeti buku 3000. Shida Simba wamegoma kuingia uwanjani.
Hilo swala la kubeti, mimi mwanangu ni beti shilingi 10,000. Sasa nachojiuliza pesa atarudisha au harudishi?
Ila yote mmeyataka nyie. Msingetuzuia kuingia uwanjani, haya yote asingetokea.
Hivi nikuulize swali. Wewe ushakwenda wapi mazoezi saa 6 usiku? Saa 6 saa 7. Muda huo muda wa kulala, nyinyi mnataka mkaloge, sio mazoezi.
Sio tukaloge. Nyie ndio wanga, mnajua tukiingia uwanjani tunaenda kutoa dawa zenu.
Mnaogopa kuchenyetwa, blaza.
Ah. Ubaya ubwela, mmetukimbia.
Mbaya bora wapi? Wewe bwana mwambie apite.
Ah.
Nyinyi mnaogopa kuchenyetwa.
Ila fresh, lakini nyie tuzuieni, sisi tunaenda zetu Zambia.
Zambia. Ah.
Bora tuende ligi ya Zambia, za bongo nini? Ah. Oya mademu asikize mwanangu hata wasalimia yani.
Acha kumnanga basi, wewe piskali mwanangu ile pale ile. Oya, mimi babu, mimi naruka nayo ile.
Piskali sawa.
Mimi naruka nayo ile kibabe mwanangu.
Wewe tena.
Sikilizia nakukuta sikilizia.
Haya. Halo. Ah, nipo nje hapa nakuja sasa hivi. Ah, poa.
hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu.
Dada. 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 Yaani nimekimbia kote, ina maana hakunisikia?
Hapana, sijakusikia.
Sawa. Mimi kwa majina naitwa Tony. Sio unaitwa nani?
Naitwa Sandra.
Sandra. Inaonekana ni mgeni katika mtaa huu.
Ndiyo, mimi ni mgeni, nimetoka kijiji cha pili.
Kijiji cha pili, kijiji cha sukuma wiki.
Ndiyo, ni mtoto wa mzee Jongo.
Okay, sawa. Sandra, kiukweli baada ya kukuona nimevutiwa na wewe. Nimetokewa na kitu kukupenda. Nahitaji kuwa karibu na wewe. Sasa sijui naweza nikakuona kwa wakati mwingine, sijui.
Haina shida. Milima ndo huwa haikutani, lakini binadamu tunakutana.
Basi sawa, siku njema.
Baridi basi. Wewe usiwaze. Nitakupanga basi.
Mwanangu.
Ah, mbona una happy hivyo?
Eh bwana. Eh bwana, kiukweli ile ni PC. Unajua PC?
Tony bwana. Da.
Wewe mwanangu yule mtoto wewe umekaa kiharaka haraka kijuu juu na ndio maana ukaanza kumponda. Lakini mwanangu ile bonge la pisi kali.
Ha?
Mimi sikwambii mwanangu. Kwanza mtoto, cha kwanza kabisa mtoto alichonipagawisha. Kwanza jicho lake. Mtoto ana jicho laini, akikuangalia ni kama anakuita. Yaani hujamshika sehemu yoyote, akikuangalia kama anakukonyeza.
Da.
Alafu ana kimwanya fulani, kimwanya mshenzi naitaka kidogo dogo.
Ningemekaa kama pengo fulani hivi.
Hiyo rangi yake sasa kama asili ya jongo fulani ya kung'ang'aa fulani hivi. Alafu mimi nachoshinda kujiuliza kitu kimoja.
Wasomali hao.
Yule ni mtoto ni mkubwa, kwa sababu mpaka sasa hivi kama kifuani chicho bado saa 6. Au ana mtoto yule?
Ah, ndio ile Wasomali nimesema sema mtu mzima mtoto.
Babu yote 9 10 naanguka. Alipokuwa anaondoka sasa, kuanzia hapa kuja chini kuja hadi hapa mwembamba. Baba kuanzia hapa kiunoni hapa kuja huku. Sikwambii. Yaani hivi buju buju. Wewe mashallah mashallah mashallah.
Sema nini?
Sandra we.
Sema nini? Umemsifia sana huyo mtoto. Lakini nikuulize wewe. Yaani furaha yako ni wewe kumuona na kumsifia au unahitaji nini kutoka kwake?
Kiukweli kabisa mimi mtoto nahitaji kumuoa. Na ameniambia kai mbali. Anakaa tu hapo jikiji jirani kwa mzee Jongo.
Kwa hiyo unataka kumuoa.
Mimi nahitaji nimuoe, nimweke ndani kabisa nione. Yaani jinsi nilivyomuona amevaa yale mavazi yake, nahitaji nimuone bila hata yale mavazi akiwa
Sema nini? Mimi rafiki yangu nakujua. Tena nakujua vizuri kabisa. Kama kweli umeamua kuwa na huyo mtoto, kitulize.
Afu mtoto. Yule shemeji.
Sawa. Kama umeamua kuwa na huyo shemeji yangu sasa kitulize. Zile hivi hivi zile ziache. Mtoto kama akakuelewa umeongea naye fresh, kitulize mwanangu.
Yaani mimi nakwambia kitu kimoja, nakuahidi kitu kimoja. Yaani kwa yule mtoto vile alivyo akikaa ndani, simhitaji Mwajuma wala Lozi wala Aisha. Mimi nitabaki na Sandra, Sandra na mimi. Na sijui kama kazi nini nitaenda. Bwana.
Haya basi poa. Sema nini?
Mengo
Usitake kuna mbona unataka kuondoka.
babu.
Hatujamaliza michongo.
Sawa.
Twende zetu tukadai mikeka, tukarudisha mikeka yao.
Hiyo ndio mimi ndio niongee. Bila mimi nilichokuwa nasubiri hapa, labda nilikuwa nasubiri mida ifike kama saa 11, 11 saa 12. Kama tukijua kama Simba ingizi timu uwanjani, twende tukachukue pesa zetu. Ila kama tuingiza timu uwanjani, haina shida.
Basi baridi mwanangu, ila mimi siwezi kukubali. Lazima pesa yangu irudi. Sasa tunaenda kwenu au tunaenda kwangu kuangalia, maana kwako na TV, kwangu na TV.
Baba, wewe sio mtu mzuri, wewe unataka unipidilie ndoke nyumbani.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu.